Mlipeleka wapi fedha za mfuko wa jimbo? Mlipeleka wapi kodi zetu? Tunawaahidi wananchi wa Ubungo, tunaombeni mtukabidhi uendeshaji wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo ili tukusanye kodi, tutumie fedha mfuko wa jimbo, tukashughulikie hizi kero ndogo ndogo. Kilomita 168 tutazitandika lami mapema iwezekanavyo. Lengo letu ni kuunganisha kata zote za jimbo la Ubungo kwa barabara za lami. Hilo litawezekana. Wananchi mtuchagulie madiwani. CCM oye! Tuna madiwani 8, na waomba msimame tena. Madiwani wetu hawa. CCM oye! Wangapi watanipa madiwani hawa ili tuna halmashauri? CCM oye! Naomba mkae. Na kesho kutwa tunakwenda Kibamba, tukaombe wananchi wa Kibamba na wengine mpo hapa, mtuchagulie madiwani 6 wa Kibamba. Watu wa Kibamba wasimame, madiwani wa Kibamba. Madiwani 6 wa Kibamba. Madiwani hawa 14 pamoja na mimi ndio tutakaounda halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Kibamba oye! Asanteni sana. Mkae. Kwa ndugu wananchi, tunaomba ridhaa moja ya ubunge, lakini ya pili ya madiwani, ili tuunde uongozi wa halmashauri ya manispaa. Lakini kipaumbele chetu cha 4, ukiacha barabara, tunataka tushughulikie kwa haraka sana mikopo kwa kina mama, vijana na hata wanaume pia. Wanaume oye! Kwa tumekuwa na changamoto ya mikopo, na changamoto ya mikopo ipo katika maeneo mawili makubwa. Kuna kina mama wengi, vijana wengi hawapati mikopo, na wenzetu kuna kipindi walipokuwa na dhamana wakaanza kutoa mikopo kwa ubaguzi. Tutakomesha jambo hili mapema. CCM inapinga ubaguzi. Tutatoa mikopo bila ubaguzi kwa vijana, kina mama na watu wote kwa usawa. Lakini pia tutaangalia uwezekano wa kurahisisha namna ya kupata mikopo, wapate katika vikundi, lakini pia hata mtu mmoja mmoja apate mkopo. Lakini tuna changamoto ya pili kwenye mikopo. Kuna swala zima la elimu ya ujasiriamali. Kuna kina mama wengi, vijana wengi wanakwama kulipa mikopo. Kweli si kweli? Kwa sababu ya kushindwa kutokuwa na elimu nzuri ya ujasiriamali. Tutaanzisha programu ya kutoa elimu ya ujasiriamali kwa vijana na kina mama, lakini pia kwa kina baba, ili wakipata mikopo yao waitumie vizuri kwa tija, waweze kurudisha, kwa sababu dawa ya mkopo ni kulipa. CCM oye! Lakini leo asubuhi nilikuwa nazungumza na kina mama wa soko la Mabibo. Wamenieleza kwamba changamoto kubwa sana ya masoko katika jimbo la Ubungo ni usafi. Masoko yetu mengi si masafi. Hakuna vyoo, hakuna mtandao wa kuondoa maji taka, hakuna maji safi katika masoko yetu. Jambo hili nalo tutalishughulikia kwa sababu lipo ndani ya uwezo wa manispaa. Tutasimamia manispaa vizuri ili masoko yetu yakae sawa sawa. Lakini kuna maeneo mengi ambayo hayana masoko, na lenyewe tumelipokea kwa wananchi. Tutasimamia ujenzi wa masoko mapya katika maeneo ambayo yamekuwa makubwa sana. Tunalo swala la shule. Kuna shule hapa katika jimbo la Ubungo, shule nyingi zimekumbwa na uhaba wa madawati na matundu ya vyoo. Hili nalo tumelipokea na tumeliandalia utaratibu wa kulishughulikia mapema, kwa sababu na lenyewe lipo chini ya manispaa na si sawa katika jiji la Dar es Salaam tuwe na tatizo la vyoo kwa shule zetu. Hili halikubaliki. Tutaweka utaratibu tuwe na shule ya sekondari ya kidato cha 5 na 6 ya serikali katika jimbo la Ubungo. Jimbo la Ubungo ni jimbo kubwa, lina watu 600,000. Lazima tuwe na shule ya sekondari ya serikali ya kidato cha 6, watoto wetu wakasome. Lakini kuna swala moja kubwa sana. Wiki nzima nimekutana na vijana wana michezo, na tumeweka kipaumbele kikubwa cha michezo, sanaa na burudani. Na asubuhi ya leo nilikuwa nazungumza na Mfaume, bondia maarufu, mnamfahamu? Wangapi wanamfahamu Mfaume wa Mabibo?
Wote.
Mabibo oye! Nimezungumza na Mfaume, nikamuuliza Mfaume, niambie jambo moja ambalo kama ungepata nafasi ya kukutana na Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli ungemwambia alitende katika sekta ya michezo, sanaa na burudani. Akaniambia kwamba mheshimiwa, naomba ushawishi serikali na wadau wengine tujenge arena katika jimbo la Ubungo. Arena ni uwanja wa michezo ambapo ndani yake kuna kila kitu, ikiwemo sehemu ya kupigana masumbwi. Jambo hili limenigusa sana na mimi nimejiandaa vizuri kumshawishi Mheshimiwa Rais ili serikali yake katika miaka 5 ijayo iwekeze tujenge arena nzuri hapa jimbo la Ubungo. Hapa Tanzania hatuna arena hata moja. Tunayo arena Rwanda, Kigali. Nchi kubwa kama Tanzania inastahili iwe na arena ili vijana wapate sehemu nzuri ya kufanya michezo, kuburudika, kujifunza. Jambo hili tulisimamia tujenge ndani ya jimbo la Ubungo. Wangapi wanakubaliana na hoja hii ya kujenga arena Ubungo?
Wote baba.
Tukiwa na arena italeta fursa za ajira kwa vijana, lakini pia ni fursa kubwa sana ya uwekezaji. Tunaombeni mtupe ridhaa. Tuna mipango mizuri kwa upande wa Ubungo. Watanzania wengi walikuwa wanashindwa kupeleka watoto wao sekondari kwa sababu ya ada. Rais Magufuli ameondoa ada. Kweli si kweli? Ada hiyo shilingi 20,000 imekuwa ni ukombozi mkubwa sana kwa kina mama na vijana Tanzania. Tuzo pekee alionayo ambayo tunaweza tukampa ni kumwagia kura nyingi, ili hapa Dar es Salaam na katika jimbo la Ubungo tumpe heshima yake. Kwa mimi na wenzangu madiwani tunaomba tumpe Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli heshima ya kura. Lakini kundi la pili, tuna kundi la pili la wagombea, wao wanatembeza maneno. Rais Magufuli ananadi rekodi ya maendeleo.
Imesheheni katika ilani hii, na pia mnaona kama ni kina mama, vituo vya afya mnaviona, kweli si kweli? Upande wa pili wananadi maneno, wananadi malalamiko, wanatumia fursa ya kugombea kutoa nyongo. Tuchague kiongozi anayeuza rekodi yake. Tuchague CCM kwa sababu imesimama katika sera.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.